Na mfuatilizaji wetu, leo tuko na kijana hapa ambaye kwenye stori yangu kuna na stori kubwa ambayo anataka kushare na sisi, stori ambayo inasisimua, stori ambayo inafundisha kabisa. Kwa hivyo usikae mbali, jaribu kufuatilia, tuongee naye. Anajiita Jacob. Jacob ni kijana tu ambaye ana experience ya mambo mengi. Jacob amepitia hali nyingine tofauti sana, kwa hivyo yuko tayari kushare story yake na sisi. Karibu sana, niite Samson Mzungu. Kama unavyofahamu basi ni kwamba Watamu Super Online TV tuko na segment tunaita Yalionikuta. Yalionikuta ni segment ambayo inakuja kila baada ya muda, ambapo punde tu tunapokutana na mtu ambaye ana historia ya kusisimua, basi moja kwa moja huwa tunafanya mahojiano naye, tunaongea naye na anajaribu kusaidia watu wengine. Kuna watu ambao wamepitia life ngumu, lakini bila kujua ni kwamba kuna mwingine ambaye alipitia tayari akavuka pale. Kwa hivyo ukipitia hali ngumu kama hiyo, ujaribu kuangalia video kama hizi, zinakupa moyo, zinakujenga. Kuna wenzako walipitia hali ngumu lakini wakapita, wewe bado unaanza, lakini naamini pia kupitia historia ya Jacob, wewe pia utapita na utakuja kuwa vizuri.
Okay, kwa majina yangu najulikana kama Jacob Mwambegu. Kwa familia yetu si tuko watoto watano, kwa mzee Alfred Hagai Kazungu na mamangu mzazi anaitwa Anet Bahati Ngala. Mimi nikiwa mtoto wa pili katika familia hiyo and nimepitia changamoto nyingi za kimaisha hadi nimefika umri nimefika saizi, ni Mungu ametenda sana kwa sababu
Nisema ni Mungu ametenda. Vile vile kuna watu ambao wanapitia life ngumu, sababu mimi naamini kabisa kuwa kupitia na historia yako watajifundisha kitu fulani.
naam.
Atuambie Jacob, labda pengine wazazi wako mko pamoja ama ilikuwa vipi vipi?
Okay, wazazi wangu tangu mnamo wa mwaka 2009 hapo ndo kulikuwa na makosano baina ya watu hao watu wawili. Walitengana kwa sababu wanazozijua wenyewe. Sisi kama watoto hatukuingilia zaidi, lakini hao walitengana tangu mwaka 2009. Naam.
Sasa okay, wazazi wakitengana, wewe ulikuwa na umri gani?
Mm. Wakati wazazi wangu wakitengana, mimi nilikuwa na umri kama wa miaka kama 10 hivi, 10, 11 hapo.
10, 11.
Ndio, 10, 11 hapo.
Na okay, labda kutengana kwa baba na mama ilikuwa athiri vipi?
Mm.
Juu labda ukisema umri huu ulikuwa ni umri mdogo sana, wewe ulibaki na mama ama ilikuwa vipi vipi? Labda tuweke wazi.
Okay, mimi kulingana na ule utengano wa baba na mama, sisi kama watoto tuliwekwa pamoja, tukaambiwa tuchague ni mzazi yupi ungependa uende naye. Maana baada ya mama na baba kutengana, sisi tuliwekwa katikati kama watoto, tukaambiwa tuchague, endapo utaenda na mama ujulikane na mama, endapo utaenda na baba ujulikane na mama. Sasa mimi nikachukua uamuzi wa kuwa na baba. Ndio,
Ukasema mimi basi mtoto wa kiume ni ngoja niende na baba, na labda reaction yao kwa wewe tayari ndio ushaamua kwenda na baba, mama ali react vipi?
ndio, ndio. Mm. Okay, yeye kama mzazi wa kike ilimuuma sana, ilimuuma sana endapo hakubaliana na hiyo, hakubaliana na uamuzi huo, lakini kwa sababu ya kisheria ilibidi tu achukulie na akubali kuwa mimi nimeamua kuwa na mzazi wangu wa kiume. Ndio.
Na labda ndugu yako mdogo
Okay, sisi wakati baba na mama wanatengana, sisi tulikuwa tuko watatu, ambapo first born wetu alikuwa ni msichana wa kike. Yeye aliamua kwenda na mamangu mzazi.
na mamako.
Mimi ndo nikachagua kwenda na babangu. Na yule mdogo, yule mtoto wa tatu alikuwa bado ni mdogo sana, akiwa na kama miezi 2, miezi 3, kwa bado ananyonyeshwa. Sasa haikuwezekana eti yeye apate uamuzi wa kuwa achague aende nani wala nani. Hapo ilisemekana tu aende na mama kwa sababu baba alikuwa ananyonya. Ndo mama alienda nao wawili, mimi ndo nikaenda na baba. Ya, hivyo ndo ilikuwa.
Okay. Kwa hivyo okay, kimasomo yako labda kimasomo yako ukaamua kuendelea na shule ukiwa kwenye saidi ya baba, wale wakaamua kuendelea na shule kwa saidi ya mama.
Mm. Ndio, kuhusu masomo, siwezi sema nilibase tu na mzazi wangu wa kiume. Wakati baba na mama wamekosana, mimi niliamua kuchagua kwenda na baba, ndio. Lakini baada ya muda ulivyosonga, babangu hakupenda kuwa peke yake, akaamua atafute jiko lake, mamangu akaa ambaye mimi.
Ya, pamoja.
Sasa after hapo sasa, changamoto zilianza kuwa nyingi, Nikaanza kujiuliza maswali, kwani mamangu mzazi angali hai au kafariki? Sasa kwa sababu ya zile changamoto, mimi nikaamua nimtafute mamangu ili kuepukana na shida za mama wa kambo. Hapo ndo nikaamua kumtafuta mamangu kuendeleza na masomo nikiwa kwa mamangu mzazi.
Oh, ukaamua kurudi kwa mama sasa.
Nikaamua kurudi kwa mama sasa.
Oh.
Kidato changu cha pili, hapo ndo nilitoka kwa mama nikaja kwa baba sasa. Nikaja malizia masomo yangu ya sekondari nikiwa kwa baba.
Okay, labda kulingana na maisha ya kuishi na mama kambo ilikuathiri vipi kisaikolojia na jinsi wewe ulikuwa bado ni mwanafunzi?
Okay, saikolojia ilini kulingana na venye mambo yalivyokuwa. Wazazi wa kambo ama mama wa kambo huwa kuna kasumba mbaya sana.
Mm.
Nilichukulia ni kama story, lakini baada ya muda unavyozidi kwenda niliyaona na hadi majirani wakayaona.
Mm.
Lakini kwa kuwa babangu hakuwa na ule ukaribu wa kuwa nyumbani wakati mambo mama wa kambo anayafanya, kujaribu kueleza na majirani, mimi binafsi kumwelezea, lakini hakutaka kuamini yale ambayo mama wa kambo alikuwa akinifanyia.
Mzazi wa kiume huwa si rahisi kuamini vitu kama hivyo.
Ndiyo. Sasa mimi nikaamua ya nini nikosane na babangu kwa sababu ya mke wake. Mimi nikaamua niachane na yeye, nifuate tu maisha yangu nikiwa bado niko shuleni hadi kumaliza kidato changu cha nne. Hapo ndo maisha yangu yalizidi kwenda na nikawa kivyangu hadi sasa.
Mm.
Ndiyo.
Na okay, kwenye kutengana na mama na baba, kutengana na mama na baba, labda tukirudi nyuma kidogo, je, kulikuwa na reaction yote ya kugawanya vyombo ama ilikuwa 50-50 nyumbani?
Umeniuliza swali zuri sana.
Mm.
Baada ya kuwa tumepatiwa uamuzi wa kuwa nani wa kumchagua kama kwenda ishi naye, uamuzi niliochukua mimi nilichagua kuwa nitaenda na baba na dadangu mkubwa aliamua kwenda na mama.
Mm.
Baada ya kama miezi 3 baadaye, cha kushangaza mamangu alikuja nyumbani kwetu. Kuja nyumbani kwetu sikujua intention yake ni nini, sikujua lengo lake kubwa ni nini. Mimi kumuona mamangu nilifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni muda sana tangu nimuone.
Mm.
Sasa kumuona mimi nilichukulia kuwa amekuja kurudiana na mzazi wa kiume ambaye ni babangu mimi. Lakini kumbe yeye alikuwa na malengo yake tofauti. Alikuja kwa sababu aje nichukue mimi kiulazima niende kuishi na yeye. Na kwa kuwa yeye alikuwa ameamua yake, alikuwa ameamua kuchukua kila kitu kilichokuwa kinahusiana na maisha yake yeye na bwanake, hadi mimi kuchangia pia kunichukua.
Wow. Akawa ameleta gari sasa.
Na yeye alikuwa ameleta gari kuchukua vyombo na kunichukua hata mimi mwenyewe.
Mzazi baba alikuwa hayuko tena.
Baba alikuwa yuko, alikuwa ameenda kutafuta riziki tu.
Mhm. Ikaenda vipi sasa?
Sasa hapo kwa sababu mimi nilikuwa nimechukua uamuzi tangia kitambo,
Mm.
sikumkatalia mama wazi kuwa sitaki kwenda, lakini kwa sababu ya akili yangu niliona hili jambo litaleta, yani litaleta jambo kubwa sana. Nikachukua uamuzi wa kuwa niende na mamangu hadi pale kwenye anataka. Kufika kwenye maegesho ya magari, mimi sikutaka kupanda gari lolote. Ilikuwa ni shida sana hadi ilichangia mimi kutoroka ili kutafuta usalama wangu, kwa sababu ilikuwa kama saa 10, 10:30, 10 hapo wakati kwa nimetoka shule.
Nilikuwa mwendo kama saa ngapi? Ah, ndo atoroka mbio sasa.
Ndo natoroka sasa mbio kutafuta kujificha, yani ili mama asinione na kunichukua mimi kwa ulazima. Ndio. Sasa after hapo, kwa zile harakati zangu za kukimbia, ya Mungu ni mengi. Nilienda mpatana na babangu bila kujua njia anayotumia kila siku kwenda kazini. Kuniona mimi na hema, kuniona mimi nalia, akaniuliza shida ni nini?
Labda oh, okay, kufafanua kidogo. Wakati ile ukikimbia ndo mara babako huyu sasa ghafla mnakutana kwa njia.
Mm.
Mm, aha.
Sasa kuonana na babangu, yeye alishtuka kwa sababu aliniona katika hali ambayo si ya kawaida, si ya kawaida.
Si ya kawaida, yeah.
Sasa yeye alitaka kujua kitu gani kinachoendelea. Mimi nikamwelezea kuwa mama amekuja nyumbani, ananilazimisha mimi niende na yeye ilhali wewe hujui. Sasa ile kwa sababu ya ushindani, yeye akataka kunichukua vya lazima hadi kwenye maegesho ya magari, tupande gari na tuende.
Mimi ndo nikatoroka kule, ndo nikaamua nikufuate. Yaani nikaamua nikimbie tu, sijui naenda wapi, ndo bahati nzuri nikaja kupata wewe.
Wow.
Ndio.
Ni kama Mungu alikuwa amepanga sasa.
Ndio hapo sasa.
Na ikawaje?
Babangu naye kwa hasira
Wakosana nyumbani.
akaamua tumfuate mama. Kufika pale nilijutia sana kwa sababu sikudhania kuwa babangu angefanya jambo ambalo mimi nililiona.
Mhm. Mhm.
Sasa babangu kutaka kujua kwa nini mamangu anafanya hivyo, maswali yalikuwa mengi.
Mm. Mm.
Ikawa tu ni hali ya makosano hadi mamangu akaachwa na mimi nikashikana na babangu, tukaenda kwa nyumba. Lakini kwa bahati mbaya mimi nilisahau
Mm.
kuwa mamangu alichukua vyombo.
Sauti kidogo.
Mamangu alichukua vyombo, nikasahau kumwelezea babangu hivyo.
Oh, ukasahau kumwambia kuwa kuna gari.
Kuna gari lilikuja likabeba kila kitu.
Wow.
Sasa tufika kwa nyumba, ndo mimi akili yangu inanijia kuwa hakuna hata chombo hata kimoja kilikuwa.
Mm. Na nguo zako.
Nguo zilikuwa nimebakishwa nazo ni zile nilikuwa nibadilishe niende na mamangu.
Kwa hivyo zile nguo ulikuwa umevaa ndio nguo zile zile ambazo
Ile sare ya shule ilikuwa nimevaa ili nibadilishe nivae zile nguo alikuwa ameniwekea twende wote za safari.
oh, za safari.
Sasa hizo ndo nilikuwa nimebaki nazo.
Wa, kwa nyumba hakuna hata moja.
Hakuna hata moja.
Na za mzee ameacha ama amebeba?
Ya mzee ni ile alikuwa amevaa kwenda nayo kazini.
Mm. Wa, pia amebeba mpaka ya mzee.
Amebeba kila kitu.
Sasa ndo life sasa mnaanza kama niambie ikawaje sasa?
Life ilianza. After hapo sasa, babangu akaamua kufuata mambo kisheria kwa sababu alijua mambo mengi yatatokea sana. Ikabidi twende katika kituo cha polisi kutoa maelezo zaidi ya yale mambo yalifanyika.
Mmeandamana sasa.
Niandamana mimi na babangu.
Unaingia polisi sasa ukiwa na umri mdogo kabisa.
Na umri mdogo sana, kitu ambacho sijawahi fikiria naweza fanya.
Ah.
Lakini nilijipata nimeingia, nikaingizwa kwenye room yangu mimi na huyo askari, kuulizwa maswali, kujibu. Na hivyo ndio ilivyokuwa.
Sasa haukuwa muoga sana labda kujielezea mbele ya polisi ukiwa umevaa magwanda haya?
Sikuwa muoga kwa sababu nilichukulia mamangu amekuja kwa nia mbaya sana.
Mbona haukuwa mtenda haki.
Hakutenda haki. Na mimi ile akili ya kuwa mimi niliamua kuwa na babangu, hiyo ndio ilikuja kuwa mamangu anataka kunitenganisha na babangu, na kitu ambacho kwa mimi kwa sitaki.
Wah.
Sasa ile hatred ya kuwa mbona mamangu anafanya hivi ilizidi hadi kumchukia mamangu mzazi.
Mm.
Ndo akazidi kunipatia moyo wa kumpenda babangu hadi wa leo nampenda babangu.
Okay, ni sawa sawa. La na tukirudi basi kwenye life ya nyumbani sasa ndo unaishi na babako na mama wa kambo. Labda mlivyorudi nyumbani na life ya mama wa kambo ikaendeleaje?
Sasa wakati tusharudi nyumbani, babangu hana kitu chochote. Mimi bado napenda niendelee kusoma. Babangu alichukua uamuzi wa kunipeleka hadi nyumbani kwetu, mashambani kabisa, kwa babu yangu mimi ambaye ni babake yeye, ili nikae kidogo babangu avutevute kidogo apate nguvu, alafu kama ni kurudi kwa babangu nirudi kwa babangu. Hivyo ndio ilivyokuwa, kwa kuwa babangu alikuwa amepanga. Baada ya muda kadhaa hivi mambo ya babangu yalirudi kwa sawa, hadi akaamua achukue transfer. Maana tulikuwa tunaishi Mombasa, akaamua achukue transfer aje Malindi. Ndo alipopata kazi Malindi, babangu alikuwa hana makazi wakati na huo, na alikuwa hana kitu chochote. Sasa babangu akaamua aende aishi kwa babake, kwa ndugu yake mkubwa ambaye ni babangu mkubwa mimi. Mimi nami nikapelekwa pale, nikatafutwa shule, nikaanza masomo yangu pale sasa. Ilipofika kama miaka 2 baadaye, babangu ndo okay, hapo ilikuwa still ni kama mwaka 10, niyo umri wa miaka 11.
Time hiyo ulikuwa na umri wa miaka mingapi? Mm.
Babangu kuoa mimi nilikuwa na umri kama miaka 13. Ilikuwa babangu anaoa, mimi nilikuwa na umri wa miaka 13.
Hapo ndipo babangu kidogo ni anaendelea kula chumvi kidogo, anazidi kuwa mkubwa. Nitakosea nikisema alioa mwanamke kidogo chini ya ule, yani ni kama ni mdogo sana, ni mdogo sana.
Mm.
Sasa kule kusumbuana, alafu labda huyo mama
Hakuwa age yake tuseme.
ya kitu kama hicho.
Mm.
So kwa kuwa alimpenda na hakutaka mambo kama hayo yajirudie, aliamua ampende sana mke wake. Kusema kweli, babangu alimpenda sana mke wake,
Mm.
na kwa kuwa mimi nilikuwa namheshimu babangu, singependa nimkosee babangu heshima na singependa nimtese babangu. So chochote cha mama wa kambo akifanya, mimi nilikuwa sina haraka sana kwenda mwelezea babangu, kwa sababu sitaki nikosane na babangu kwa sababu ya mtu mwingine.
Mm.
Ilikuwa sitaki kabisa.
Mm.
Ndio sasa after hapo babangu kwa kuwa ameanza kupata pesa, ameanza mambo amezidi kuwa mengi, malumbano ameanza kuwa mengi pale kwa ndugu yake. Shida nyingi sana kwa sababu babangu mkubwa anaona venye mama kambo ananifanyia, mamangu mkubwa anaona, wale ndugu zangu wanaona. Babangu kuja keleshwa kuelezewa, huyu mke wako anafanya hivi na hivi kwa mtoto wako, mimi sio ni sawa. Babangu kasirika hadi kuamua kutoka pale kwenda kukodi nyumba kando.
Kando.
Mimi nikaamua niishi pale hadi pale akili yangu itakapoamua.
Okay, ni sawa. Basi mtazamaji, ni kwamba segment hii ya yalionikuta ni kwamba bado inaendelea, na ukiwa na story yoyote ambayo unajua kabisa hii story nikielezea huenda ikagusa mtu mahali, huenda ikafundisha mtu, basi ingia hapo kwa comment, dondosha comment yako hapo, tuambie kwa mimi niko na story hii, tunakutafuta hadi tunafanya hiyo story. Kwa hivyo tunaendelea na story tukisikia ndugu yetu venye anatuelezea. Ni story ambayo iko na mvuto, story ambayo ina mafundisho mengi sana. Niambie sasa ikaendeaje sasa?
After kuwa babangu ameamua kwenda kukodisha,
Mm.
mimi kwa kuwa niliamua lolote liwe, nikaamua kumfuata babangu vile vile.
Mtoto wa baba sasa.
Nikaamua nifuate babangu vile vile, sikutaka kujua mama ananifanyia nini wala nini.
Mm.
Kumfuata babangu akamwambia mimi nataka kuwa na wewe. Babangu akubali. At first alianza kuwa anakataa, sababu alikuwa anaona mimi nimefanya kutumwa na wale ndugu zake, mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Lakini kwa kuwa ni mzazi alikubaliana hiyo hali na akaamua kuishi na mimi.
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Kisha labda pengine ningetaka kuuliza kuwa kuna mama pale kando ambaye anaishi na dadako.